Wewe mbona unanyata? Nani amekwambia kwamba mimi nanyata? We vipi wewe? Unaingia kabisa pona kona unanyata wewe. Nilijua hatuwezi kuvumilia Fatuma. Nilijua. Ushaanza biashara zako zile za usiku. Nani ambaye hakujui wewe? Muone, huna haya. Biashara zetu zai, usilisahau hilo. Kwani hujui kufanya biashara au? Au kwa kuwa nakaa kimya unaona mimi ni mpumbavu, siwezi kusema chochote. Nikianika uchafu wako hapa, mume wako atakufukuza na kuonea huruma bure. Usije ukapate pressure bure. Ha, ina maana ni kweli umetoka kwa mwanaume. Hauoni aibu wewe? Si umeolewa lakini, si umeitaka ndoa? Ama kweli huyu mwanaume kajua kujiokotea safari hii. Na namwacha, tunamwangalia, atajionea mwenyewe. Hutaiweza hii ndoa Fatuma. Umeng'ang'ania tu. Tuone. Labda wewe ndio ikushinde, lakini mimi utaniona mambo yangu yatakuwa yananyoka hivi.
Oh, umetoka wapi?
Mpenzi, kwanza samahani, unajua jana nilisahau kukuambia. Nilikuwa nimeenda kwa dada mwenzio. Asubuhi mwenyewe nikakuona uko busy na mke wako. Kwa hiyo ndo nikaondoka.
Sawa basi, ila siku nyingine unawaga. Unajua nimekusubiri sana.
Sawa basi mpenzi, vipi? Leo utakuja chumbani kwangu au unaogopa haki zako?
Hapana kwa kweli. Unajua jana ilikuwa ni mbaya sana. Nijisikia sana aibu kwa kweli. Nyi wote ni wake zangu.
Ndiyo mpenzi, sijakataa, sio zamu yangu, ila kuna kitu nataka nikuombe. Unakumbuka kabla hujanioa uliniahidi mambo mengi, vitu vingi vingi, lakini mpaka sasa hivi sioni hata kimoja.
Ndiyo, nakumbuka nilikuahidi mambo mengi, ila nitakutimizia.
Lini sasa jamani? Maana unajua uliniahidi mambo mengi, utaninunulia gari, utanijengea nyumba, lakini tokea umenioa na kunileta humu ndani sioni chochote zaidi ya ugomvi wa wake zako tu. Kila siku anagombana na mimi, hata uzai jamani. Unajua nimerithi sana vitu vingi baada ya kuwa na wewe.
Sema sasa mpenzi, nianze na kipi?
Mi nataka ununulie tu gari. Yaani ukinunulia kwanza gari nitafurahi sana.
Gari, unajua na wake zangu wengine, itakuwaje sasa?
Wake zako kwani utawaambia jamani? Nani atawaambia sasa?
Watajua tu, unajua itakuwa ni ugomvi mkubwa sana kukununulia gari.
Wewe ninunulie bwana. Mimi mwenyewe nitajua jinsi ya kuambia. Kwani mimi nitawaambia kama ni gari umenunulia wewe? Wewe uliniahidi kabisa kwamba utanunulia gari, sasa hivi unakataa.
Basi mpenzi, nitakununulia.
Wow, jamani mume wangu. Yaani nalisubiri kwa hamu sana. Nakusubiria bafuni muda mrefu. Nataka tukaoge. Wewe umekaa tu hapo sijui unaongea na huyo mpumbavu nini hapo?
Nakuja mke wangu.
Sio kwamba unakuja. Nakusubiria hapa hapa tuende wote. Maana nishachoka kucheza michezo ya ajabu ajabu. Jifunze kuongea na mumeo, mtoto wa kike. Ah? Wanaume wakija kulala kwetu mnaanza kulialia, oh Fatma, oh Fatma. Jamani. Hiyo ndio jinsi ya kumwita mumeo kweli? Unamwita kama mwanajeshi. Ka badilika bwana. Kama unataka kitchen party bila vyombo uje kwangu uje nikufunde, maana unaonekana hujafundwa kabisa wewe.
Ungekuwa umefundwa, ungeolewa ndoa yako peke yako, ungepata mwanaume wa maana. Mtu umekuja kustirika jioni ndo unajishaua kitu gani? Kwa hiyo biashara yako haramu ambayo tunafikiria hatuijui ndo ulichofundwa hicho? Nipishe bwana, kwenda huko. Hizo ni mbwembwe tu, tutaona mwisho wako. Wa kwako ndo tunaosubiria bibie. Kwa kumuita hivyo mwanaume ndoa ishakushinda mpaka hapo. Nishakwambia upendwi. Mwanaume kila siku analalamika. Hiyo zamu kwa kustiri tu basi anakuheshimu, lakini roho yake, moyo wake wote uko kwangu. Za asubuhi mke mkubwa, nimekuja kukuaga hapa. Nataka nitoke. Maana huku ndani nikiondoka bila kuaga maneno chungu nzima. Naenda zangu saluni, mume wangu kanipa hela ya kwenda saluni kusuka nywele. Taratibu bibie. Usije ukatumize bure. Haya. Huyo mume kakupa hela peke yako au? Maana wengine hatuhitaji kusuka. Sio wengine pia tunahitaji kupendeza. Usituone tuna malemba masaa 24. He? Haya, yananihusu nini mimi? Yananihusu nini? Mimi ndo kama hivi nimepewa hela saluni na mume wangu jamani. Mtajijua wenyewe. Ah, sawa.
Mwanahamisi yuko wapi? Yuko huko nje anafua. Anafua? Mwache ajifulishe huko, mwenzake ameenda kusuka nywele. Yeye na matuta yake huko kichwani ndo atajua ajui. Nani ameenda kusuka nywele kwani? Atakuwa nani zaidi ya shoga yako? Kapewa hela na mume wetu kaenda kusuka. He? Huyu baba jamani. Si nilimwomba hela nataka niende hospitali akasema hana hata shilingi 100 au? Ngoja arudi leo atanitambua.